Jengo liko katika eneo la Nyunguu ambacho ni kitega uchumi kizuri sana cha chama cha walimu. Hebu niambie, wanachama wananufaika vipi na jengo hili? Hebu tufafanulie hapo.
Asante sana mwandishi wa habari, umeniuliza maswali mawili kwa wakati mmoja. Sasa
Nijibu kwanza hili la mtaa wa Nyunguu.
asante sana kwa hilo la mtaa wa Nyungu, hilo jengo kweli lipo. Kwanza nikwambie kwamba sisi tulichaguliwa kwenye uongozi tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020. Baada ya kuchaguliwa tu tulianza kazi. Hili swala la jengo la Nyungu la CWT sisi wenyewe kwa sababu tunalifahamu, sisi ni wenyeji wa hapa Babati, tuliliuliza kwa mara ya kwanza kwenye kikao cha mwezi wa 9 cha kamati ya utendaji mwaka 2020. Tulipoliuliza siku hiyo hapakuwa na majibu, mwenyekiti akahitaji kwamba wote ni lazima tukalione pale. Lakini kwa wakati huo, kwa siku hiyo hatukuweza kwenda kuliona, wakanyamaza kimya. Mwaka 2021 kikao cha mwezi wa 9 tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2021 niliuliza mimi mwenyewe ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, nikisapotiwa na mwenzangu mmoja ni mjumbe wa kamati ya utendaji anayewakilisha shule za msingi Mr. Dorie wa Mamire, tukaling'ang'ania, na baada hapo ndio mwenyekiti akaamuru kwamba sasa aunde kamati ya jengo, na kwenye kamati hiyo ya jengo, kwa sababu mimi nilikuwa nauliza, akaniweka kama mwenyekiti wa kamati hiyo na wenzangu wengine walikuwa wajumbe. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa wajumbe basi tulitafuta siku yetu tukalitembelea lile jengo, na mambo ambayo tuliyakuta pale kwa kweli kuna wapangishaji wako pale. Kuna mtu anaitwa Hekima, yeye alikuwa anamiliki ukumbi pamoja na chumba kimoja, na kuna wengine walikuwepo ni waganga wa tiba asili, kuna wengine walikuwepo pale wanaitwa ma apartment ambao wako pale. Tulijaribu kwenda kuwauliza na kuhitaji kwamba mikataba yao kama imekaa vizuri pale. Kwa kweli mikataba tuliopata wa uhakika ni mkataba wa mtu anaitwa Hekima. Hekima yeye alianza mkataba mwaka 2021 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwenye mkataba ule kwenye ukumbi mkubwa analipa shilingi 70,000, lakini kwenye chumba kile kimoja alikuwa analipa 30,000. Kwa hiyo alisema fedha zile amezitumia kwa ukarabati kwa mujibu wa taarifa zake. Mwisho wa ule ukarabati ulikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 2021.
Okay, sasa Mr. Bahi, nataka nijue tu kwamba okay, pamoja na ukarabati aliofanya 2021 eh?
Ndio.
Okay, mwaka 2022 wanachama wamefaidika nini na jengo hilo? Kitega uchumi chao, fedha zilizolipwa katika mwaka 2022 zimetumika kufanyia nini?
Asante sana kwa kweli Mr. Msuya mwandishi, ni kweli mwaka 2021, kwanza nimalizie hapo, tuliamua kukaa kikao cha kamati ya utendaji. Tukawaagiza uongozi wa chama kwamba baada ya kamati ile ya nyumba kupeleka taarifa yake, tulikaa kikao cha kamati ya utendaji tukamwambia katibu pamoja na mwenyekiti, sasa mwisho wa sisi na hawa wapangishaji ni mwaka 2021, kwa maana kwamba kwa sababu alikarabati, ila fedha za kuanzia 2021 Disemba tulikubaliana kabisa kwamba fedha hizo sasa ziingizwe kwenye akaunti yetu ya wilaya ili ziweze kufanya kazi zingine za chama. Kwa hiyo tuwaweke mikataba mipya, tuliwaagiza hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana kuanzia kipindi hicho cha Disemba mwaka 2021 mpaka Disemba mwaka 2022 hakuna chochote cha mikataba mpya iliyofanyika. Badala yake waliendelea na mpango ule ule wa bei ya zamani, ukumbi 70,000 na chumba 30,000, na wakaja wakaongeza mpangishaji mwingine anaitwa Mbando. Mbando yeye amelipa fedha zake zote, hatumdai. Baada hapo tulipouliza tena na tukakubaliana sisi wenyewe ile kamati ikaundwa tena kamati nyingine ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti. Tulienda kwenye lile jengo tukakaa tukakutana na hao watu. Kwa kweli mtu kama Hekima yeye mwenyewe tena alijaza mkataba mwingine mwaka 2022 mapema tu mwezi wa 3. Lakini cha ajabu kwenye mkataba huo aliendelea kufanya ukarabati. Tulipouliza kwa nini alifanya ukarabati wakati alifanya mwaka 2025, anasema mimi nilifanya ukarabati na ametumia zaidi ya shilingi 1,060,000.
Kwa maana hiyo, kwa ufupi tu ni kwamba jengo hili halimsaidii mwanachama kitu chochote toka limeanza kupangishwa.
Kwa kweli kwa mtu anaitwa Mbando alilipa fedha zake na fedha zile zimetumika na ofisi ya chama cha walimu wilaya Babati. Na kwa sasa hivi tuliwapa maelekezo kwamba ni tuanze mikataba mipya mwezi wa 4, lakini wakati huo tupate taarifa sahihi kutoka kwenye kamati ya utendaji, kutoka kwa wale viongozi, watupe hizi fedha ambazo Mr. Hekima alitumia shilingi 1,060,000 zilifanya ukarabati wa nini wakati ukarabati ulishafanyika. Kwa hiyo tunasubiri majibu kwa sasa hivi.
Sawa kabisa.